Ni yetu sisi, itabidi umemshikilia, umemrestrain. 40. Ujumbe ambayo imesimamia inawakilisha watu wa mwisho ni Daniel 11:40. Kama mnaweza kaa huko mfunge. So Daniel 11:40 inaanza kuplay, inaanza kuingia into play. So hii ni Daniel 11:40 part A. Unaandika hivi, unaandika part A. Part B haiko hapa 1798. Part A ndio hii. Sasa sikia inasemaje? I hope English, Kiswahili. Uko na ile King James? Acha nikupe hii.
Daniel 11.
Uko na yako?
Nitumie Kiswahili.
Kiswahili na English. Ehe, inasemaje?
Daniel 11:40.
Serious. Funga hapo. Serious bana. Ehe.
Inasema
ndio.
11:40 inasema Na wakati wa mwisho, mfalme wa kusini, mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita, na wapanda farasi, na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
ndio. Ehe. Na wakati wa mwisho ehe, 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 ndio, ndio, Haya. Sasa anza tena usikie.
Inasema Na wakati wa mwisho, mfalme wa kusini,
ndio. wakati wa mwisho inaitwa time of the end. Sasa hizi ni vitu ushike. Nyakati wa mwisho tunaandikanga T O A E. To, si hii ni to. Hata zilifanana. Hii nyingine tunaongelea, tulisema hii. Sasa tunasema. Vitu ziko hapa zinafanana, utashangaa. Ni Yesu anajiita yeye ndo neno. Sasa kila neno ameweka kwa watu wake. So to, hizi ni toes ziko 10. Sasa to hapa sijamaanisha hii, namaanisha tu ni mwisho, lakini unapoangalia pia ni ya mwisho. Time of the end. Ehe.
Inasema Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
ndio. ndio, ehe, Kusini ni KS. South. Atashindana naye, atashindana na mfalme wa kaskazini.
Kaskazini.
Sasa unaona mpaka hapo. Hiyo ni part A. Part A. Sasa tunakuja part B. Wacha nichore laini ya part B hapa chini. Hii ni laini tu ya Millerites. Hii ndio inaitwa hii ndio laini ya Philadelphia. Ile swali tulikuwa tunauliza ile wakati, hawa wanaitwa Philadelphia. Si ati tunarudi Philadelphia, tunarudi kwa ujumbe ya Philadelphia. Haturudi kwa Philadelphia. Sisi ni Laodikia. Sasa turudi kwa Philadelphia. Tunarudi kwa ujumbe yao. Hawa ndio walipeana ujumbe wakati inaisha, time of the end. Hao ndio walipendana sana kwa sababu waliona, walijua, waliona hizi vitu. Na wanaona zimeisha, wakaamua wapendane tu, wafanye kazi Yesu arudi. So wakafananishwa na malkia wale 10 ambao walienda kumkaribisha bwana harusi. Hiyo ni inaanzia hapa, hiyo time of the end inaanzia hapa. Philadelphia inaanzia hapa na inaenda mpaka 1844. So 1844 tuna specify, ni specific October 22nd. Unaandika 22nd October 1844. So tunataka kuchora ngurumo saba za Danieli 11 40. Hii ni very fast, hatuendi pole pole. Sasa umeona hiyo part A venye imesema naye mfalme wa kusini atamshambulia na so kwa hivyo tusikie kaskazini naye atafanya aje. Ehe.
Inaendelea ikisema Na wakati wa mwisho, mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita, na wapanda farasi, na merikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
ndio. na wakati wa mwisho ndio ehe, ehe, ndio, ehe, ndio, ehe, Umesikia? Sasa hiyo ni part, hiyo ni Daniel 11 40 part B. Najua hizo ujumbe tulikuwa tunafuatilia. Wakati tulianza kufuatilia ujumbe hii tukaitwa offshoots kwa sababu kanisa iko kwa giza hapa. Kanisa haijui fundisho yao.
Wako kwa giza, apostasy. So ukisikia tunahubiri kanisa limeanguka, kanisa la Wasabato chini ya mfumo ya General Conference. Wasabato hawajaanguka. Wasabato hawajaanguka. Kuna wenye wameanguka na kuna wenye hawajaanguka. So hatuwezi sema wameanguka, lakini mfumo ya General Conference iko kwa giza, GC. Hii ni GCSDA. Umesikia kuna pastor juzi, kuna mmoja anasema test ambayo inakuja Sunday law sio ibada ya Mungu, ni ya kununua na kuuza. Ati hiyo ndio test. Ni hatari. Ni wakati wa hatari. Kwa hivyo tunaambiwa hapa 1798 ni Philadelphia inaisha. So kwa nini tumekuja kwa hii study? Hii ndio kwa sababu tumekuja kwa hii study ndio hii. Hii ujumbe ndio inaendelea saa hii. Hii ndio ujumbe inaendelea saa hii. Na wenye walikuwa na mafuta, wenye walipokea hizi ujumbe ndio saa hii wanaanza kuzihubiri nje ama kuzihubiri in forums saa hii. Kwa hivyo ni mzuri tukishare. So Daniel A part 1, Daniel 11:40 part 1, Daniel A na Daniel B. So Daniel A ni KS anaenda huko. Daniel B ni KN papacy. Umesikia watu wengine wanahubiri, kuna majamaa wanaamini King of the North ni Turkey.
Na wako.
Na wako na wanaendelea na ni madhehebu ziko tu. So King of the North anakuja kwa King of the South. So King, kwa story tu, kabla tuende kwa hizo story tuangalie Great Controversy, tujue hii ndio time of the end, alafu tujue ndio tunajiidhinisha tuko na roho nabii. Siku ya Sabato ni mzuri tukisoma manabii pia, lakini tunataka kuestablish hii kama tunataka kuestablish huu mwaka na Biblia. Lakini kabla tuende kwa Biblia, nataka tuangalie maneno ambayo yamewekwa kwa roho nabii. Roho nabii, hizi vitabu zinaitwa roho nabii. Hizo yenye kuna hiyo yenye tumekupea hizo mbili na hii yote hizi ni roho nabii. Kwa hivyo mwenye alikuwa anafaa kuzihubiri, kupewa hiyo kipaji ama karamu alikuwa ni Mwafrika, na akakataa kwa sababu aliogopa. Kazi ya Mungu ukisema umeogopa, unawekwa kwa category ya wale ambao wamekataa, hauweki kwa category ya wale ambao wameogopa. Kuna watu wameogopa kando na wamekataa, ni the same. Na pia kuna kitu ambayo tulikuwa tukishare hii wiki, ukiwa na chance ya kusikia ujumbe na usikii, unawekwa kwa category ya wale ambao wenye wamekataa, wamesikia na wakakataa, unaweka kwa kama hao. Wewe ulikuwa na chance ya kusikia, ulikuwa na opportunity yote ya kusikia. Hiyo ni great 592, 592, 570, 597, 597, utaisoma tu hapo yote. So kwa hivyo hapa tunaangalia Great Controversy page 356. Paragraph 1 ama tu, hebu tuone. Tuanze na paragraph 1. Andika point 1, unaandika hivi. Hii wakati ni wakati wa GC 5 3 3 ni 356. 356 paragraph 1 point 1 unaandika hivyo. So hii point 1 ni paragraph 1. Ukiandika paragraph 0 maana yake ni uko na hard copy na hii paragraph ilianzia huku, unaona? Na huku kwingine huku ndo kwenye unataka. So unaandika hii page na unaandika 0. Sasa hii paragraph haijaanza hapa. Sasa hapa tunaambiwa 356 paragraph 1 kwamba inasema hivi: the Apostle Paul warned the church. Mtume Paulo alionya kanisa, si ndio? Not to look for the coming of Christ. Wasikusudie kumarejeo ya Yesu Kristo. Kanisa wakati Paulo hako alikuwa anaambia kanisa, wakati Paulo anaishi alikuwa anaambia kanisa. Lakini baada ya kufa ujumbe bado lazima endelee, si ndio? So wakati Paulo alikuwa, kuna watu walikuwa wanasema Yesu anarudi. So kwa hivyo tunateremka pale chini, utaisoma quote baadaye. The man of sin, which is also styled the mystery of iniquity. Nasema yule mwana kuasi ambaye anaitwa pia, anaitwa aje? Mystery of iniquity. Siri ya dhambi.
Siri ya uasi.
Siri ya uasi. Siri ya uasi ilikuwa pia anaitwa siri ya uasi. Unaposhikana naye hakuna kitu kingine tutaongea. Yaani hapa hata ukionekana tunakusalimia hapa nje, wewe umeasi.
Nakwambia vita ni Syria. Hadi ukitaka kujua ni Syria, hebu soma. Unajua jana ndo nilikuwa na hiyo kitu ilinikujia jana. Soma Revelation 13 verses 8 usikie. Ati unaenda hata unamsalimia hivi, ati unamkopesha ama anakukopesha. Sikia.
13 verse 8.
Ni hatari.
Inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu msujudu kila ambaye jina lake halikuandika katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo.
Wata Ndio. Sasa swali, jina yako ikikuwa kwa kitabu cha mwanakondoo, maana yake ni if your name is written in the book of life, maana yake ni unafanya kazi ya Yesu, si ndio? Maana yake tena ni unashiriki na watu wa Yesu, unatembea na watu wa Yesu, unapendana na watu wa Yesu. Sasa tuende kwa Yohana wa pili, waraka wa Yohana wa pili kumi na nini,
Second John.
Second John 1:8 mpaka 10.
Oh, inasema
Ah, jamaa, hizo ndio fundisho walifundisha hapa. Alafu nifungue ingine, nifundishe quotation nyingine hapa.
Inasema Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu kila apitaye cheo, wala asidumu katika mafundisho ya Kristo.
Ndio. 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 Mtu ambaye adumu katika mafundisho ya nani?
Kristo.
Yaani ame reject. Sikia.
Yeye hana Mungu. Yeye adumie katika mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu, naye leti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu.
Ndio. Ndio. Sasa sikia mafundisho ilikuwa hapa. GC 563.1. Unasikia hadi usimkaribishe. Ndio ame reject na anasimamia shetani huko. Mpaka unasikia Yesu anasema kiti ya shetani iko Vatican. 563.1 GC. Ingekuwa acha tuweke hapa. Sikia inasema the time was when walifundisha watoto wao. The time was when Protestant placed a high value upon the liberty of conscience. Wakati ambao Maprotestant waliweka dhamana kubwa kwa dhamira ya akili. Yaani uko free kufanya kenye unataka, si ndio? Which had been so dearly purchased, ambayo ilinunuliwa kwa dhamana kubwa. They taught their children to abhor papacy. Walifundisha watoto wao kuchukia papacy. Hilo venye iko kwa Kiswahili. Kuchukia papacy. They taught their children to abhor papacy and held that to seek harmony na kushika mafundisho kwamba kukua kwa urafiki na Roma ni kuachana na Mungu. Ni kuachana na Mungu. And held that to seek harmony with Rome will be disloyalty to God. But how widely different are the sentiments now expressed. Na anasema lakini saini kushangaza jinsi dhamira ya watu imegeuka. Unaona? So 563.1. Kwa hivyo hapa ni darkness. So tuendelee na hii Daniel 11:41, alafu tuna establish tu hii. Hii tuta establish baada ya maswali, si ndio? Sasa hii 1798 ilikuwa inasema ni 563, ilikuwa inasema aje pale? Ilikuwa inasema 5 30, 356.1 GC 356.1. Kwa hivyo inasema tunaendelea na pale chini inasema papacy ambaye pia anaitwa siri ya, ilikuwa inaitwaje? Siri iliyo Siri ya uasi, si ndio?
Uasi.
The son of perdition, mwana wa uharibifu, and that wicked, mwana wa maovu ama muovu, yule muovu. Hiyo ndio Biblia inasema yule muovu. Represent the papacy, inamwakilisha papa, which as foretold in prophecy was, ambaye ilionekana katika unabii ama ilitabiriwa katika unabii, was to maintain its supremacy for 1260 years. So hapa alipata utawala wake for 1260 years. Hiyo yote ni ya papacy. So kutoka 5 508 na 538 hapa ndio anapewa utawala hizo 30 years. Akapewa utawala. Sasa kuna mamlaka, akaanza kupewa utawala, alipewa kutoka hizi 30 years. Sasa kuna years zingine hapa anapewa mamlaka na nguvu nyingi, na anaendelea kuleta uasi. Akaanza kuchoma Biblia.
Wakeka, hii ni darkness. Unaona sasa? So kwa hivyo wakati darkness inafanyika, wakaambiwa hivi 13 ni 13 penye wanasema hapa ndipo subira. Pia walikuwa na subira kama sisi tumepewa subira. Watakatifu wanashika sheria ya Mungu na wako na ushuhuda. Sasa sikia subira yao, si ndio? 13 mstari wake, anza tu penye verse 8 ilikuwa hawajaandikwa kwa vitabu wenye walikuwa wanamtumikia, hawajaandikwa kwa kitabu cha mwanakondoo wenye walikuwa wanamtumikia, na wenye wamekosana na yeye, wameingia katika, na wale ambao wanaingia kwa kazi ya Yesu hawako katika uhusiano na yeye. Sasa tusikie inasemaje subira ya watakatifu.
Inasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandika katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia.
Ndio. Ndio.
Mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Ndio. So yeye ndiye alichukuliwa mateka, juu yeye ndiye alikuwa anachukua watu mateka. Si yeye alikuwa anapeleka watu captivity. Nafukuza watu, anaweka watu kwa arena, wanakula na simba, wanafuatwa na mambwa, wanapewa 1 hour wakimbie, alafu mambwa zinawachiliwa zianze kuwafuata. Wakijipata mafichoni wanaanza kuchimba, wanachimba, watu wanatoka manyumbani kwao na majembe, wanaanza kujificha, kuchimba mashimo, kujificha. Unaona? Sasa alikuwa anapeleka mateka. Sasa yeye pia anapelekwa mateka hapa. Alipelekwa the Pope exile, exile hapa unaandika Pope exiled. Hapa amepelekwa exile kwa prison.
Inaendelea ikisema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka.
Ndio.
Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Ndio. Upanga ni nini? Upanga ni serikali, si ndio?
Sword.
Sasa andika pale sword, alafu andika tu sword, alafu weke verse Romans 13. Romans 13 verse 3 na 4. Sword. Sword kwa unabii maana yake ni, unaona hiyo sword imewekwa pale kwa parliament. Unadhani hawasomi unabii? Wanasoma ile mbaya sana. Wanasoma ndo wakushike. Sasa wanaisoma ndo wa make sure hizi makanisa zingine hawajui hiyo kitu wanajua. Sasa ndo wajiite Illuminati, wanajua. Bali Mungu amepewa watu wake kazi. Haya, ehe. So hiyo Romans inasemaje? Upanga.
Oh, Romans.
Ndio. Kitabu ya mwanakondoo tutaiangalia kwa judgment. Vitabu tatu, ziko tatu. Kuna the book of life ambayo ni ya the Lamb. Acha niandika hapa books in heaven. Hii tutaistudy kwa judgment, books in heaven. Vitabu vya mbingu. Ya kwanza kitabu cha mwanakondoo, book of life, kitabu cha uzima, book of life. Hii inaitwa ni ya Lamb. Usikianga mwanakondoo anaenda anapewa kitabu fulani. Hiyo inakwanga hiyo. Alafu kitabu ambacho Mungu anaambia Musa kwa kitabu yangu inaitwa Book of Remembrance, kitabu cha ukumbusho. Book of Remembrance. Remembrance. So hii Book of Remembrance ni wakati Mungu anakuja kufanya hukumu kila wakati, akileta shida fulani, kabla aanze kuleta hiyo shida, ni venye alitembelea Musa, Ibrahimu wakati anaenda kuangusha Sodom. Ibrahimu akamwambia kuko na watu 50 utafanyaje? Kuko na watu 10. Hiyo kitabu yake ndio anaangalianga ni hii. Alafu kuna Book of Record ya kurekodi Unafanya inarekodiwa.
Records of Sin. Dhambi.
Wakati wengine utaisikia inaitwa ledger. Ledger book. Yes. So there are three. One as revealed by the Bible. As revealed by the word. So hii tutastudy wakati wa judgment. Mafungu ya hii, mafungu ya hii na mafungu ya hii ya tatu. Kwa hivyo hawa wakaambiwa aje? Sasa tuendelee pale.
Inasema
Ehe, sword.
13 verse 3.
Romans. Romans. Ile Romans 13 verse 3. Sawa? Tunaangalia sword, ehe.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Ndio. Ndio.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka.
Usiogope mwenye
mamlaka. Fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Kwa kuwa Yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Nini?
Lakini ufanyapo mabaya, ogopa, kwa maana Hauchukui upanga bure.
Ndio. Nini? Sasa akona upanga.
Upanga yenye anatembea nao kila wakati serikali ako na upanga, si ndio? Hii unachambua huku nyuma. Unajua huyu Pope alitumia, acha tumwandike hapa direct tusi, hii ni years, najua mliandika years. Hii ni papacy. Oh. Papacy. Hii ni utawala wa papacy. Papacy. So kwa hivyo alitumia sword, yani kanisa, na alitumia serikali kuua watu. Sasa yeye pia serikali itampeleka exile. Baada ya serikali kumpeleka exile, si ilimpeleka exile. So hapa ni 19 19 ya chini, hii ni hapa. So kwa hivyo hapa si Pope anapelekwa exile na nani? Berthier, jamaa fulani anaitwa Berthier.
French general.
Alikuwa general wa French, wa army. Akaenda akaambia Napoleon Bonaparte. Kama Napoleon bro, hii taifa inachukua pesa nyingi kwa kila government. Si tuiangushe. Akasema tuiangushe. Tunaweza iangusha eh. Sasa fanya hivi. Enda utengeneze rumor. Akaambia, akaita ambassador, huyo general akaita ambassador, ambassador fanya hivi. Enda utoke tu huku ukisema Pope amekutusi. Alafu urudi. Hii kitu nasikia sijui Trump anatusiana. Unaona venye anatusiana, alafu nasikia bomb zinatoka. Si ni the same thing. Vita ianzangi na ati sijui jamaa walipatana wakawawa, alafu watu wakapata nyinyi mliua watu wa serikali. Ni kuongea tu kidogo tu.
Na kutafuta mashahidi wa uongo.
Hivyo ndivyo venye tunasoma unabii. Sawa, jamani hebu tuangalie tunapata ndio hii. So kwa hivyo hapa Pope akaangusha, anaitwa Pope Louis. Louis the sixth, si ndio? Kwa hivyo hapa alitumia upanga, upanga ndio ikampeleka, ikamuua. Mwenye atatumia upanga atawawa na upanga, si ndio? So kwa hivyo ukisikiaga serikali inaleta sheria fulani ya kupunish ama kuadhibu tabia fulani fulani ya wakuu, laws yenye zina punish wakuu, ujue wanaanza kugeuza hiyo panga hivi. Kitu ilifanyika French government. So France walimalizia na revolution ilianza kwa France. Hapa kuna revolution meaning state ina fight na state na wananchi wana fight na wananchi. Ndio kitu ilifanyika hapa. So kwa hivyo hiyo ni story nyingine tutapiga hapa. Hapa kuna story fulani. So ujumbe wa malaika wa kwanza, tuende kwa Danieli 7. Danieli 7. Tunataka kupiga hesabu kwa haraka. Hapa ni haraka haraka tu. Sasa najua mmeshaandika hiyo. By the way ukipiga hivyo, ukipiga kapicha unakuwa na flow ya study. So kuna hiyo Daniel 7, tupige study ya Daniel 7, wale wanyama polepole tuteremke tuwajue, si ndio? Daniel 7 tuanze tu 1, si ndio? Tusiwe na haraka. Ehe.
Nasema
ndio.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
ndio, ndio Sasa hii ndoto inaitwa ndoto ya asubuhi, inaitwa the vision. Kwa Kiingereza inaitwa vision, inaitwa the morning, the evening vision. Evening vision, ndoto ya usiku. Ndoto ya jioni, kukawa jioni, kukawa na usiku. So Biblia ukisikia tu Daniel aliota ndoto usiku, usiandike usiku, ndoto ya usiku ni ndoto ya jioni, evening vision, ile yenye Mungu anasema kwa Genesis 1:5 na verse 8 ukiangalia angalia. So hii inaitwa morning evening vision. Ni vision ya usiku kwa sababu ni giza itakuja. So Daniel chapter 8 ni ndoto ya asubuhi. So hii ni inakwanga, acha niandike hii note na pale ndio iwe na mpangilio. Hii ilikuja evening vision. Evening vision. Endelea kusoma ndio tuelewe tu.
Nasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto, na maono ya kichwa chake kitandani mwake, Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
ndio, ndio, ndio.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama.
Danieli akanena akisema, Ndio, hebu si tu establish kitu Daniel 8:1 1 2.
Oh, Daniel 8:1. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi naam mimi Danieli, baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza.
Belshaza bado, wakati, Baada, yani na hii vision ya Daniel 8 inafanana na ile ilitokea Daniel 7. Baada ya hayo ya, yani sijui unanielewa. After the vision of that happened, saa ngapi? Sikia.
Inasema hivi, nami naliona katika maono.
Ndio.
Ilitukia nilipoona nalikuwako kwa Shushani, huko Shushani ngomeni, katika wilaya ya Elamu.
Hiyo ni saa ngapi? Hiyo ni morning vision, ni wakati wa mchana. Ni wakati wa mchana. So evening inaanza 3 jioni. Hiyo 3 ikifika unatakana umekula chakula mzito. Ukiwa ikikupata kama hujakula, kula chakula light kama rice kidogo, kama fruits kidogo. Vitu kama rice ni light food ama si ni starch? Ina digest kutoka hapa. Sasa kwa hivyo ukikula kitu kama, unafaa ujue sciences za vyakula pia. Unakaa kama manabii. Manabii ni watu wa hekima sana. Sasa wakati ako mchana, ako kwa kazi mchana, asubuhi ameenda kufanya kazi, ni maono ya asubuhi. Ile na hii maono inafanana na ile ya kwanza. Sasa tuendelee na Daniel 7, si ndio?
Inasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake, Basi akaiandika ndoto, ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
ndio, ndio, ndio. Akaiandika ndio, Ndio.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
ndio,
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
ndio, Sasa hapo kuna winds. Winds tutakuwa na meaning yake. Angalia Jeremiah 28, 29, ni 23 29. Jeremiah 23 29. Ni Jeremiah 29 23. Hebu kidogo ni confirm. Angalia tu Jeremiah 30 23. Wachana na tu Jeremiah 23 ama 29. Jeremiah 30.
30:23. Inasema
Na Zephaniah, ndio, ndio,
tazama, tufani ya Bwana, yani ghadhabu yake imetokea tufani ya kudumu, itawaangukia waovu vichwani.
ndio, Itaangukia So hiyo ni hasira ya Bwana itakuja.
waovu vichwani.
Unaona? So kwa hivyo tunaangalia Zechariah 4, 7. Utaandika tu 7 8 to 14, but tutasoma verses ya tufani. Hiyo tufani kwa wapi? Verse 14.
Zechariah 7 ngapi?
7 mstari wa 14.
Inasema
ndio,
lakini nitawatawanya kwa upepo wa kisulisuli, katika mataifa yote wasiwajua.
ndio,
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa ukiwa nchi baada ya hao, hata hapakuwa na mtu aliyepita kati yake wala aliyerudi, maana waliifanya nchi iliyopendeza sana.
ndio ndio, Ukiwa.
Kwa ukiwa.
Kwa ukiwa. Kwa hivyo hawa ndio wanatawanya. Babeli ikatawanya Israeli kama upepo ya kisulisuli. Hiyo ndio inaitwa upepo ya kisulisuli. Hiyo ndio inailetanga vizuri sana. Hawa wanyama watawatawanya kama upepo wa kisulisuli. So ukisikia Mungu atawatawanya katika kila ufalme, maana yake ni ataweka katika hali ya shida, dhiki na vita, njaa. Unaona? Sasa kutakuwa na chaos. Unaona hizi vitu zinaanza kukuja sasa hii. Hiyo ndio inaitwa upepo kwa unabii. Ni mfano. So Mungu akitumia upepo, ama ukianza kusikia kuna mashida, unasikia watu kwa parliament wanapigana na viti. Walianza kupigana viti 2014. Hiyo siku nilikuwa na watch, nilikuwa napenda kuwatch news. Na nikaona watu wanaanza kupigana viti Kenya, Europe, unaona America watu wanapigana viti kwa parliament. Basi mpaka hapo nikaona ni mzuri. So beast, tutaangalia maana ya beast, si ndio? 7 hapo 17. Alafu tueleze.
Danieli 7:17.
Ehe.
Inasema
ukisikia kiu unanyorosha tu mkono maji moto.
Ndio. Ehe.
7:17 Danieli.
Ndio.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ndio. Kwa hivyo beast ni kingdom ama king. King ama kingdom. Kingdoms. Kings. So sasa kenye tunaenda kusoma ni hao tu wafalme. Na wanafuatana baada huyo, baada huyo, baada huyo. Unaona? Hiyo ndo kitu. Haya, sasa tunataka hoja yetu yenye tuna establish, hatuchambui wafalme na pia tutachambua ni nini walifanya. Tunasoma kuna kitu tunaongoja hapa. Ukisikia tu nyakati ya mwisho hapa, iko wapi? Time of the end. Hii ukisikia ndio tunakuja tunaruka mpaka hapa, sawa? Haya, sasa sikia.
Sasa niendelee?
Endelea pale pale tu Daniel 7. Pale kwa Daniel 7, ilikuwa ni Daniel 7 verse
Wa kwanza alikuwa
verse 7 verse 4, wa kwanza verse 3.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ndio.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Ndio.
Akainuliwa katika nchi. Akasimamishwa juu kwa miguu miwili.
Ndio.
Kama mwanadamu. Naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Akapewa moyo wa kibinadamu. Hiyo ni Nebukadnezar anajiinua, anainua moyo wake juu ya matendo ya Mungu. Ndio moyo wa kibinadamu.
Inaendelea ikisema, natazama, Mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja.
Ndio. Aliinuliwa side moja.
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake, katika meno yake.
Ndio.
Wakamwambia mnyama huyo Hivi, inuka ule nyama tele.
nini? Sasa hii ndio nyama tele. Anamaliza huyu. Hiyo ndio mfupa ya kwanza. Mfupa ya pili ni Libya. Mfupa ya tatu ni Egypt.
Lydia.
Lydia. Ziko tofauti. Lydia. Sasa Libya ya hii modern world, Ni almost the same place ama? So kwa hivyo hizi tatu ndio huwa inaonyesha hizi inaitwa mataifa tatu yenye na conquer, ndio inaonyesha hii ni taifa ambayo inafuata Danieli. Akisha conquer hizo taifa tatu, anainuliwa side moja. Maana yake ako ni wafalme wawili ambao wanaenda kufanya kazi pamoja. Wafalme wawili wanaenda kufanya kazi pamoja. Haya, alafu huyu tutaingia ndani into details, lakini zinafuatana. Aha.
Inaendelea ikisema, Kisha nikatazama, Na kumbe mnyama mwingine kama chui, Naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
6. Ndio. Ndio. Manne
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne.
Ndio. Mnyama huyo alikuwa na
vichwa vinne. Akapewa mamlaka.
Akapewa Sasa huyu anapewa mamlaka.
mamlaka.
Huyu aliambiwa kule nyama. Huyu ni vita, huyu ni mamlaka. Huyu alikuwa na, huyu anajiinua. Alijiinua mara mbili. Alitengeneza hii dhahabu mzima kutoka hapa mpaka hapa. Anashaambiwa na Danieli, wewe hii njozi umeona ni wafalme tofauti tofauti. Akasema, sasa kwa hivyo acha mimi nitengeneze yangu. Akachukua huku mpaka huku, alafu akataka kuua mara ndugu za Danieli. So unaona, ya pili akajiinua akisema yeye ndiye amejenga hii Babeli yote. Usiku akapewa ndoto. Kabla aseme hivyo alipewa ndoto ya kwamba yeye ni kama mti. Na baada ya 12 months akajiinua akisema yeye ndiye ameunda Babeli mzima. Alijiinua mara mbili, first na second angel messages. Then fallen is fallen Babylon. So Babeli kaanguka. Then huyu, so huyu anapewa mamlaka, huyu anaambiwa kule nyama tele, huyu anaambiwa, huyu naye anapewa moyo kama mwanadamu. Huyu anapewa nyama, huyu anapewa mamlaka. Sawa? Ehe. Sasa tuweke tu hapa kidogo.
Inaendelea ikisema,
Ndio.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne.
Ndio. Tulia. Huyu ndio tujaongelea. Huyu ako na mabawa manne yameongezwa juu ya badala ya, kwa hii ndoto kuna wanyama wawili wako na mabawa. Huyu wa tatu ako na mabawa mengi, si ndio? Maanisha yeye anaenda kupata utawala haraka. Utawala wake anaenda kukua wa upesi na haraka. So kwa hivyo naona mpaka hapo huyu alikuwa na kichwa moja at first, mwanzoni alikuwa na pembe moja, si ni Danieli 7. Kwa hivyo huyu ni dubu na huyu ni chui. Huyu ni tupige pale mbio, si ndio? 8.
8:2 na 3 hadi 4. Alafu utaona zinafanana, huyu ni huyu, huyu ni huyu. Huyu ndiye anakuja kwanza. Daniel anaona huyu kwanza, alafu kidogo kidogo anaona huyu anakuja mbio akimuua. Sasa hii ndoto mpaka hapa inaelezewa kwa Daniel 8. Alafu hii ndoto ya nne, hii maono ya nne katika hiyo ndoto moja ya Danieli 7 inaelezewa tu bila maono, lakini hiyo maono iko juu ya huyu, juu ya huyu. Tunaambiwa inatoka hapa, kuna ingine. Aha.
Danieli 8:3.
Ndio.
Inasema, Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto ilisimama kondoo mume mwenye pembe mbili.
ndio. ndio, Ndio.
Na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili.
Moja iko juu, moja iko chini. Kama hii, unaona? Moja iko juu, moja iko chini.
Na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho.
Na unajua kwa nini anaitwa kondoo? Utawala ikianza, yeye ni kondoo. Utawala ikiisha, kuna uasi. Kondoo kwa nini? Ukiona Danieli 11:1, malaika anaongea na mfalme. Si Daniel, malaika anaongea na mfalme. Kwa hivyo huyu mfalme amekuwa Mkristo. Mfalme ameconvert. Huyu conversion yake ikakuwa ngumu, akapelekwa wapi? Hizo picha tutaweka ya Nebukadnezar akienda kula nyasi, na huku tutaweka papacy akikaa kwa kiti. So huyu alipeleka kula nyasi, lakini huyu alisikia ujumbe wa Mungu akaconvert. Unakumbuka Daniel alipelekwa kwa nini ya shimo ya simba? Ilikuwa ni hapa. Hapa ni Shadrach, Meshach wanachomwa, lakini na anaona Yesu. Na bado anasumbua. Bado anasema yeye amejenga Babeli. Unaona? Sasa hapa Daniel anadanganyishiwa na anafungwa na anarushwa kwa simba, kwa nini ya shimo ya masimba. Na Daniel mwenyewe, huyu mfalme anamwambia Mungu wako amekuokoa. Daniel akasema yeye ametuma malaika wakashika mdomo ya simba. Toeni Danieli. Wale wajamaa wengine warushwe. Tuone kama wako na Mungu. Kakuwa ni hatari. So huyu jamaa alikuwa Mkristo huyu. Alikuwa anatetea Mungu na anasimama kulingana na manabii ndio walikuwa wanaongoza.
Ni Darius.
Danieli ndiye Sasa Darius, Cyrus aliingia akaangusha, akaachia anko yake akakuwa mfalme.
Katikati ya Darius na Cyrus. Ndiye alikuwa So Dario ndiye alikuwa Mkristo.
Ndio. Sasa Dairo, Darius, Dairo kwa Kiswahili.
Dario.
Dario. So huyu Darius akakuwa, yeye ndiye alikuwa Mkristo. Na yeye alikuwa na tabia kondoo. Ndio kwa unaona Daniel 8 yeye ni kondoo. Mungu anasema ufalme ilimfurahisha. So wakati inaenda kuisha ndio kuna uasi, anainua mfalme mwingine. Unaona? Si hata amewatega. Alijua tu tabia yao itakuwa hivi, so akawapea nyakati, nyakati zao za utawala. Zinaitwa nyakati zilizowekwa. Hata ukiangalia hii chart kwa hapa. Unaona kwa hii 1843 chart. 1843 chart hapa kando, unaona nyakati ziko hapa. Hawa ni wahubiri nakwambia. Hawa walikuwa ni wahubiri wakina William Miller. Wakahubiri wakaweka nyakati hapa, wakaweka nyakati hapa katikati. Unaona hapa? Acha nisimame tu hapa. Hapa katikati wakaweka column, backbone ya hii chart yote. Ni ujumbe za nyakati zote. Israeli ikianguka, Israeli sehemu kabila ya mwisho kupelekwa, kabila ya mwisho kutawanywa sasa. Na Miller anasema walitawanywa na wanyama. Miller anasema yeye mwenyewe walitawanywa na wanyama, na huyo mnyama wa nne kazi yake ni kuwararua kabisa wakati wanasikizana na wao. Walisikizana nao. Unasikia Yesu alipatana, unasomanga Warumi wako kwa Biblia. Nasikia Yesu, kuna soldiers, kuna maaskari walikuja kwa Yohana Mbatizaji wakamuuliza tufanye aje sisi askari. Alikuwa ni askari wa Warumi, hii taifa. Unaona? So kwa hivyo hapa hii ni Danieli 2, ni Danieli 7, ni Danieli 8. Hii nyakati unaona hapa, hii ni Danieli 8 na Danieli 9. Alafu hii ni Danieli inaishia hapa na Ufunuo inaanzia hapa chini. Ufunuo 12, 13. Ufunuo 13, Ufunuo 8, 9. Waliipanga. Sasa kwa hivyo, iko Facebook. Kwa hivyo unaona hapa katikati ni three angel, ni first angel message. Hii nyakati unaona hapa ni inaitwa nyakati zilizowekwa. Unaweza andika hapa nyakati zilizowekwa, appointed times, si ndio?
Haya, so turudi kwa ile Danieli tuisukume. Danieli 7. Hakuna haraka kwa kazi ya Mungu. So leo ikiwa ni Sabato, tujue mibaraka ni hiyo. So tunaambiwa appointed time, nyakati zilizowekwa.
Amriwa.
Nyakati zilizoamriwa. Sijui ni version gani nilisomanga hiyo zilizowekwa. Zilizoamriwa. So hapa unaona kazi ya Mungu ukitaka kutembea vizuri jue kipaji yenye kunayo. Sasa hapa nyakati zilizowekwa, kila kipaji imewekwa na wakati wake. Hiyo ndio lesson tunapata pale. Huyu Dairi alipewa wakati wake. Cyrus, nani? Alexander the Great. Sasa hii pembe moja ambaye ni mashuhuri, inaitwa notable horn, mashuhuri. Hii pembe ya kwanza ilikuwa ni kichwa ya kwanza huyu mnyama wa tatu, si ndio? Akaanguka, akawa yeye akona matamanio ya vitu mingi. Lakini akaanguka kwa, inasema tu alivunjika, lakini sio kwa nguvu yake. Tunaenda kusoma. Alafu pembe zingine nne zikatokea hapa. Ndio hizi vichwa nne. Na hapo kwa hiyo kichwa moja ya Seleucus ndio huyu mfalme wa huyu mnyama wa nne akatokea. Huyu yote alitoka kichwa moja akielekea sehemu ya Israeli. Israeli haiko hapo. Akielekea sehemu ya Israeli, sehemu ya kusini, kaskazini, akawa yeye anaitwa mfalme wa kaskazini. Hiyo ndio mila anaiweka. Alichukua wafalme wote wa juu akaanza kuelekea chini. Huyu. So huyu ni mfalme wa magharibi, west. Huyu alikuwa mfalme wa magharibi, huyu alikuwa ni mfalme wa east, mashariki. Na huyu ni mfalme wa kusini. Unaona? Sasa kaskazini hakunaga hapa. Sasa kama kaskazini hakuna, mbona tunataka kuweka Turkey kukua? Anyway, huyu ni kaskazini north na huyu ni north. Nataka kusema hizi mbili, unaona vile unaona hawa ole ole ole. Si ole ya kwanza ni Islam ama
Arabic Islam.
Hii inaitwa Mohammedans, si ndio? Alafu ndio inaitwa Islamic.
Turkish Islam.
Huyu alikuwa na kitabu lakini aliongoza bila hiyo kitabu kwanza. Huyu akikuja akaongoza na kitabu. Sasa swali, kitabu ya Quran. Sasa swali, huyu anaweza kosa kuwa Islam?
Hiyo ni radical Islam.
Kwa mfano, angalia hapa. Hii ndio formula. Usiabudu mnyama. Mnyama ameanguka. Mwenye ataabudu mnyama. Si ni the same thing? Hiyo ndio formula ya hapa. Huyu ni Arabic, Arabic, Arabic. Haita change. Unaona? Alafu the same, King of the North, King of the North, Papacy. Iko wapi Papacy? Atakuwa King of the North mara tatu. Haiwezi change.
No.
Ni historia inarudia. Ikifika tu hapa historia inaanza kurudia. Ikifika hapa historia inaanza kurudia. 1844. Huu ni 1844. Unasikia kuna jamaa alihubiri akatoa tarehe na mwaka 2 years kabla itimike. Kwa Biblia akapiga hesabu, mahesabu zikawekwa kwa gazeti. Hiyo siku kufika watu waliongoja. Watu wenye hawakusoma wakaanza kushangilia. Kumbe wajui. Magazeti kutoka Europa iko mbali na kama hapa ni Amerika na Europe iko huku juu. Hapa ni Afrika, si ndio? Magazeti zinatumia ndege hiyo wakati. Zikakuja after 3 days. Zikisema ni ile tarehe ilipita 3 days. Ilikuja tarehe 15. Kelele yote ikazimwa na hiyo ujumbe. Ole, hiyo ole ni inasimamisha imani ya Wasabato. Hiyo ole ndio ujumbe inashikilia ujumbe malaika wa pili. Wa pili. Haya, so tumeongelelea vitu, sasa tupige hatua. So huu mnyama wa nne tuendelee. Pale mstari wa mnyama wa nne huyu mwenye ako na pembe 10. Wacha tusome tukimwangalia, si ndio?
Usiku natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma.
ndio ndio Umesikia nguvu, uwezo. Hiyo ndio ile Revelation 13 nguvu. Huyu joka kampea nguvu na uwezo mwingi, alafu sasa pinaongeza kiti. Kamuongeza kiti,
Inasema Mnyama wa nne mwenye kutisha,
ndio Huyu mnyama anatoka kwa kichwa moja.
Mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Ndio.
Alikula na kuvunja vipande vipande.
Huyu alipewa nyama, huyu anakula nyama, huyu alipewa mamlaka, alipewa uwezo, yani alipewa nguvu yao wote.
Na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Ndio.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na
Afanani na yoyote.
Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, natazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Ndio. Ndio. Kuna ile pointer naona ameenda nayo.
Natazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Ndio. Kuna macho kama mwanadamu alipewa moyo wa binadamu Huyu ananena makuu. Sasa hiyo ndio tabia unique. Au kunena maneno makuu. Huyu alijaribu tu akasema yeye amejenga hiyo nchi, si Mungu, si ndio? Hakusema si Mungu, alisema ni yeye. Sasa Mungu alionyesha kitu atafanya hapa. Huyu na akaanza kuongea direct. Anakufuru. Kukufuru ni kusema wewe ni Mungu. Hiyo ni study tutafanya. Sasa kitu tunataka kufika ni tunaona mataifa zinafuatana. Kwa hivyo kuna kitu ambayo huwa inaitwa ujumbe malaika wa kwanza, iko na nyakati zilizowekwa. Unaona hii 677 mpaka hapa ni 1843, ambayo hii ni Jewish calendar. Na hii ni Gregorian calendar. Haya. Sasa Jewish calendar ikiisha, hii inaisha kwa tarehe yetu, hii yetu ya kalenda yetu inaisha March. Hii kalenda venye unaona hapa inaisha March. Sawa? So kwa hivyo uongezi 1 year. Ukiongeza 1 year itakuwa 1844 huko March. So uongezengi 1 year. Hiyo ni ukora iliingia kwa Sabato. Hiyo tushapata ukora moja tunaandika hapo. 1 0 year ile unaambia ikifika 40 ongeza 1. Kumbuka kuna ndugu yetu fulani alikuwa anataka kuandika 1 hapo. Pale 45 tukakosana, sijui kama unakumbuka. Tulikuwa tuna study ile nyakati za